Mungu awabariki wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kuona jinsi ametuzawadia tena uhai tulionao, si kulingana na kile tulichojitahidi, si kulingana na ufahamu wetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawasalimia popote mlipo, ndugu na dada, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli kidogo kwa muda mrefu hatujaonekana, ni kulingana tu sababu za hapa na pale za kimaisha, lakini haifanyi kutuondoa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Kile kitu ndo cha muhimu, kwa sababu ni kama mmea, popote unapowekwa pakiwa pana udongo, basi mmea unakuwa. Na vivyo hivyo kitu tulicho nacho ni popote tulipo lazima tushuhudie, maana neno la Mungu linasema tusionee injili haya ama kushuhudia neno la Mungu aibu, kwa sababu tunasema ukweli. Leo ni katika hali ya kuonyana kwa upendo tu, maana kuna watu wengi katika hali ya makundi, katika hali ya makusanyiko, nikimaanisha kwamba watu wanapokutana wakiwa wengi, kuna watu wanajifanya kwamba wanataka waonekane wao ndio wao. Kuna watu wanataka kila mtu amtambue yeye kwamba anajua ama ana uwezo fulani. Kumbe hata angekaa kimya, hata angesubiri kwa wakati wake, akiruhusiwa, watu wangemjua tu na watu wangetambua kile alicho nacho ndani yake. Kwa hiyo watu kama hao wapo na wanaitwa Wakristo, wanajiita Wakristo. Ni kama kuna vitu fulani fulani ambavyo tunavipoteza na huku bado tumelibeba hilo jina kwamba sisi ni Wakristo. Ndio maana kwa sauti ya upendo nataka ni share na wewe unayeniangalia mambo madogo katika hali ya upendo, ili injili isonge mbele. Na pale unapoona unakosea, basi Mungu akusaidie uweze kusaisha na mambo mengine yaende. Jambo la kwanza, tunaona kabisa mtu anayekubali kuambiwa, ina maana mtu anayekubali kushauriwa ni mtu anajaa wingi wa uhai ndani yake, kwa sababu hata kama jambo ambalo lingemfanya yeye apoteze maisha, hata kama ni jambo ambalo lingefanya yeye liharibu afya yake, hata kama ni jambo ambalo lingemfanya yeye ashindwe na kitu chochote katika mipango ya maisha yake, ule ushauri unamsaidia yule mtu. Lakini nataka niseme kwamba sio kila ushauri ambao unaweza kukusaidia. Lakini kwanza nataka nikuweke nafasi ya mtu ambaye unayekubali kwanza kusikiliza ushauri, alafu unaufanyia kazi wewe mwenyewe. Maana si kila ushauri ambao lazima ukubali au lazima ukatae, lakini uwe na moyo wa kukubali kushauriwa. Hiki ndo nachokisema. Uwe na moyo wa kuwa tayari kumsikiliza mtu, kwa sababu hujajua ana kitu gani anachotaka kukuambia. Jambo la pili, Kuna watu wanakuchukia wewe, lakini ukijiuliza maswali kwa nini wanakuchukia upati majibu. Mtu anakuchukia bila sababu. Huyo mtu katika hali ya kawaida tunamuita huyo ni mnafiki. Mnafiki unapoongea naye anakuchekesha, anaongea na wewe mambo mazuri, lakini moyoni ana lake. Sasa anakuchukia kwa siri moyoni, lakini usoni anakuonyesha kwamba yuko pamoja na wewe. Huyo ni mnafiki. Na kama mwana wa Mungu na binti ya Mungu hupaswi kufanya hivyo, kwa sababu hayo ni maisha ya watu ambao hawamjui Mungu. Sisi tumeitwa kwa ajili ya kupenda ama kupenda watu na kuishi na amani na watu wote. Haleluya. Kuna watu wasingiziaji. Mtu anasingizia hata kama ni yeye ambaye amefanya jambo fulani ama ametenda tendo fulani, lakini hataki likiharibika lile jambo aseme kwamba ni yeye aliyefanya. Anawasingizia watu kwamba ni fulani aliyefanya, ni fulani aliyefanya. Nitakupa mfano mmoja. Katika shamba la Edeni, Adamu na Eva waliishi mle, na kuna wakati Mungu alikuwa anawatembelea, lakini ilipofika wakati wa kuanguka ama kumkosea Mungu, swali lilikuja, Mungu akiwauliza, wewe mwanamke umefanya nini? Kuliko kusema kwamba nimekosea, yeye anaenda moja kwa moja na kusingizia kusema ni nyoka. Nataka uelewe jambo fulani hapo, kwa sababu kama umeshakosea ni bora useme nisamee, ni bora uombe msamaha kuliko kuanza kusingizia, kwa sababu roho ya usingiziaji ni roho ambayo haitokani na Mungu, ni roho ambayo inatokana na mwovu shetani. Kwa hiyo mpendwa, naomba ukatae roho hiyo kuanzia leo na kuonya mpendwa katika hali ya upendo kwa jina la Yesu Kristo, maana naamini inawezekana. Haleluya. Naomba tuendelee. Tuepuke sana kuwa watu wanaotaka kuongea sana. Unajua neno la Mungu linasema kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Hata Mungu mwenyewe aliumba hii dunia na vyote vilivyomo katika siku 6, lakini siku ya 7 akapumzika. Ina maana kulikuwa siku za uumbaji na siku ya kupumzika. Kwa hiyo katika siku 6 alizofanya kazi hakuumba vitu vyote siku moja, alipangilia. Kwa hiyo hata kwenye swala la uongeaji hatukatazi kuongea, lakini tuepuke sana kuwa watu wanaotaka kuongea sana, kwa sababu katika kuongea sana, panapokuwa wingi wa maneno, mtu hawezi kukosa kukosea. Pakiwa wingi wa maneno, lazima utakosea jambo tu. Na sisi ambao tunaepuka sana kukosea, japo huwezi kukataa kukosea, lakini tunajitahidi, kwa sababu binadamu kama binadamu hakuna mkamilifu. Kukosea kwingine kunakuja kwa sababu kutokukamilika, lakini lazima tukimbie jambo ambalo linaweza kutufanya tuwe wadhaifu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wapendwa. Akili ya mtu mwadilifu ni kama fedha.
Akili ya mtu mwadilifu ni kama fedha, yaani ni akili ambayo inazaa matunda. Ni akili ambayo ina vitu ndani yake ambavyo vina faida kuliko akili ya mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu siku nzima anakaa kuongea maneno ya aibu, anakaa pamoja na watu ambao si watu wazuri, anakaa pamoja na watu ambao wanashirikiana katika ubaya. Lakini akili za mtu mwadilifu huelekea mambo yaliyo mema. Kwa hiyo tumwombe Mungu atubadilishe, tumwombe Mungu atugeuze, tuweze kuwa watu waadilifu ili tuweze kumpendeza Mungu. Mungu awabariki sana. Mtu mbaya kutenda maovu, anayafurahia yale maovu, lakini mtu mwema ukimbia uovu na kuuendea wema. Ina maana kuna tofauti. Mtu mbaya au mtu mwovu hufurahia mambo maovu, hawezi kupenda mambo mema. Na huyu mtu mwema hawezi kupenda mambo maovu, anapenda mambo mema. Sasa ni sisi wenyewe kuchagua, maana Mungu ni mwema, Mungu sio mwovu. Na ikiwa Mungu ni mwema, anataka sisi sote tuwe wema, anataka sisi sote tuwe watakatifu, tuachane na ubaya. Kumbuka leo tunaonyana tu katika hali ya upendo ili tuweze kubadilisha vitu fulani fulani katika taifa la Mungu. Mungu awabariki. Mtu mwenye busara, mtu mwenye hali fulani ya kiungu ndani yake hufurahia hekima, lakini ukimbia au uchukia yale yote yaliyo mabaya. Ndugu yangu mpendwa, mimi leo sitaki kuzungumza sana. Naomba tu Mungu akubariki, Mungu akujalie, akupe nguvu, uvuke mwaka huu uende mwaka unaokuja. Na kuombea baraka zote za kimwili kama vile za kiroho. Mungu akutie nguvu, ufanikishe mipango yako, kuwa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Tukutane panapo majaliwa. Asanteni sana.